Ujue ndugu yangu, wale maneno uliokuwa umeongea pale amenichanganya sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Ujue mimi ni ndugu yangu na kujua A to Z. Wewe na yale mambo wapi na wapi.
Kaka, hilo sio shida. Mimi najua nini cha kufanya. Na ndio maana nikamwahidi. Ondoa shaka kwa hilo. Niamini mimi.
Ujue mimi nakuona kama muhuni muhuni, afu yule teacher anaheshimika hapa mtaani.
Mimi naamini siku moja utakuja kukubali. Hiyo sio shida. Wewe unavyonifikiria na mimi tofauti. Mimi watu kama unawataka sana. Tamuonyesha cha kufanya.
Sawa, twende.
Vero mwanangu, kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi? Maana siku mbili hizi zote naona hauko sawa. Hebu niambie, mimi mama yako, usinifiche chochote. Kuna tatizo gani? Hapana Vero, mimi mama yako ninakujua vizuri mwanangu. Niambie, kuna tatizo gani?
Mwalimu, shikamoo.
Baba, mambo?
Ni mzima. Ila pole mwalimu. Nasikia katika wale wanafunzi vilaza amekusababishia matatizo kwa mwalimu mkuu.
Na ninavyojua wewe ni mwanafunzi wa pale sawa. Lakini upo kwenye listi ya wale wanafunzi ambao nilikuwa nimebaki nao. Umeyajuaje hayo?
Habari mimi zote za mtaani zipo hapa. Watu wananyima ugali lakini sio maneno. Upo mwalimu wangu?
Lakini hata hivyo mwanangu, kuna mambo ambayo nayasikia ambayo sio mazuri. Kama kweli umeshaanza hayo mambo, mimi kama mzazi wako nakushauri uache hayo mambo. Kwa umri wako bado kabisa kuyafikia. Mahusiano ya kimapenzi katika umri wako huo hayatokupeleka popote mwanangu, ila elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Soma mwanangu, uje kutusaidia sisi wazazi wako. Si unaona baba yako amesoma, ana elimu yake, amejenga nyumba nzuri, anakusomesha na wewe mtoto wake. Hivyo mwanangu, kwa sasa nakushauri ufuate elimu, uzingatie masomo yako. Elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Ukisoma wewe mwanangu, ukifika mbali unapata ajira yako, unatusaidia sisi wazazi wako. Si unaona watoto wa Mama Arabu wanaenda Ulaya, wanaletea magari wazazi wao. Wazazi wao hawana shida katika maisha. Na wewe kama utafikia hadi walikofikia wale, utatusaidia sisi wazazi wako.
Mi wala hata sikulaumu, kwa sababu kufukuzwa kwao wamejisababishia wenyewe.
Ina maana wewe unajua na sababu ya wale wanafunzi kufukuzwa?
Najua. Na sio, kuna siku mwalimu mkuu alikuja pale shuleni akamkuta yule mwanafunzi Buda alikuwa anampiga mwenzake nusu ya kumuua.
Kwa hiyo unaondoka unaenda kutangaza Eliza malaya nini na nini, wewe inakuhusu nini boy?
Sasa kwani mimi nachokiongea cha uongo au blaza? Kwani chula si mwenyewe yule pale so hivyo chula yule pale teacher kaja class anaelekeza kwamba yule pale chula mwenyewe anacheketua ile ile hadi kwa maticha.
Wewe uongo nini na kuhusu nini? Wewe lakini tuelekezana.
Yani afu hii
Sema mwanangu buda. Huyu asijitetee, huyu ndo alivyo, wewe ndo ulivyo mbobu.
so hivyo mimi hapa mimi namuelekeza kama blaza rafiki yangu, yani rafiki yangu
Unamwelekeza wewe nakuhusu nini boy?
Kwa oa wewe tulia, blaza zako nani mshamba wewe?
mimi nakuelekeza chula yako anazingua, alafu yule pale mwenyewe malafu na mng'ang'ania ng'ang'ania na mng'ang'ania ng'ang'ania nini sasa?
Oa sikia, oa wewe sikia.
Wewe kweli lakini babu.
Oa wewe unanielekeza
Weka kimya.
Mimi
mimi?
Sisi watu weka kimya, wewe
nakuelekeza,
Oa.
usike.
yaani wewe kama blaza yangu mimi nakuelekeza, lazima
Usikia?
Baridi, baridi.
nikuelekeze.
Kaa kimya.
Wewe si unanielekeza mimi?
Mimi nakuelekeza.
Baridi. Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje hapa?
Sasa tunatakaje? Wewe ndo tunakusikiliza, wewe unatakaje?
Wewe mdogo wetu unasema natakaje mimi?
Unatakaje?
Wewe mshamba unasema mimi natakaje? Oa, baridi.
Oa.